Clouds ya Clouds TV ndio ambao unaicheck right now kupitia TV yako Clouds TV. Karibu sana kama ndo kwanza umeweza kushika remote yako kwa press button ya Clouds TV, umekutana na Clouds E News ambayo inaanza right now kupitia TV yako. Wale Vodacom ndio ambao wanatoa power kubwa sana. Call me Perfect Crispin. We got Jux today kupitia Clouds E News. King Crazy GK amerudi katika game. Leo tunaye kupitia Clouds. Point ya msingi chillax na mimi utapata nafasi ya kuweza kujua vitu vingi sana ambavyo vimehappen today. Mimi naitwa Perfect Crispin. Karibu sana. Bwana, kama nakumbuka last time tulikupa nafasi ya kuweza kusikiliza teaser ya mtu mzima King Crazy GK member ambaye alikuwa ni kiongozi wa kundi la East Coast Team kurudi katika game. Sasa leo designer amerudi katika game rasmi. Nataka nikupe uone interview jinsi ambavyo ilivyokuwa kabla hajaingia katika mjengo wa Clouds Media Group. Take a look.
Wakati pilika pilika zinaendelea hapa mjengoni, niko na mchizi anajulikana kama GK, msanii wa Bongo Flava ambaye alipotea sana and right now amerudi na anataka kurelease nyimbo yake mpya kupitia XXL B12 kupitia Clouds FM.
Sana.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mzima.
Sio mbaya.
Ah, nipe ratiba.
Ratiba inatisha, ni kwamba tumekuja kugaragaza na kuleta mapinduzi katika mziki wa Bongo. Tumesema kwamba hatujaja kuleta amani, tumekuja kuleta vita. Lakini sio vita ya kidini wala vita ya kikabila, vita dhidi ya umaskini, dhidi ya adui watatu waliotangaza baba yenu wa taifa kwamba kuna maradhi, magonjwa na kwa hiyo tunapigana na hayo.
Vita vyenyewe ni vipi?
Ndio maana unaona nimekuja na makamanda, wamekuja kijeshi, ni vita yani.
Oh yeah, so nyimbo yako inajulikana vipi?
Ni baraka au laana. Kuna t-shirt utaona zimeandikwa pale baraka au laana, yani kuzaliwa Afrika. Inauliza kuzaliwa Afrika ni baraka au laana? Kwa sababu tuna kila kitu, lakini mbona maskini? Au unakuta sehemu zenye madini ndo kuna vita. Sasa kama unakuta kwamba unakuta sehemu kama Sudani kuna vita, unakuta sehemu kama kwa ajili ya mafuta, unakuta sehemu kama Nigeria kuna vita kwa ajili ya mafuta. Sasa hapa Tanzania kuna gesi Mtwara, nini kitatokea? You have to ask yourself. Ndio maana tumeamua tuulize maswali. Yeah, ni swali, tumekuja na swali hapa.
Okay, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Una beef na Nature? Kwa sababu nakumbuka Nature last week alikuja akarelease wimbo wake. Alafu Nature akasemaje, hata kama GK akirudi kwenye game hawezi kufikia mziki wa Nature. Ni kweli hao bwana?
Nature si nisemeje, yani wewe unaweza kumsemanisha Nature kwanza namdharau.
Ai.
Na TMK mimi ndio nimetengeneza TMK. Crazy GK ndio katengeneza TMK. Yaani TMK imetokana na East Coast. Kwa hiyo mimi ni kama Mungu wa TMK. Unajua sijua Mungu yani ameumba. Yaani unajua mwanadamu ameumbwa na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akawa kama Mungu. Kwa hiyo Nature kumshindanisha na mimi. Lakini ajaribu, unajua tutakutana kwenye stage alafu watu watapima.
Okay, so basi asante sana na kutakia kila la heri ukienda kurelease nyimbo yako. And so wewe ambao unaangalia Clouds E, stay tuned, angalia nini kinafuata. Msafara ni mrefu na sijui kitatokezea nini.
Yeah, msafara ni mrefu, alafu pia nawashukuru sana Clouds FM kwa kila kitu, yani ni upendo wa hali ya juu ambao si, yani nashindwa hata kupata maneno ya kuelezea kwa sababu jinsi walivyonipokea na jinsi walivyoelezea Watanzania. Wonderful, and thanks kwa Ruge, thanks kwa Josefu, Real Brother, muda wote wamekuwa wakiniita wakati niko shule, GK bwana, you have to come back, you have to come back. Na kweli wameonyesha kwamba yeah, walikuwa wanamaanisha.
Okay, thank you so very much. Hiyo ndo comeback ya GK. Msafara mrefu, maadui, laana, kila kitu. Asante sana, bye, enjoy.
Double XL Clouds FM live. Sasa nimetumiwa SMS hapa Naomi Kitwana anasema da, yani huku natamani kupadi hapo mjengoni na hisi napitwa sana. Au piti sana. Baadaye kwa sasa hivi unapitwa kweli. So baadaye cheki Clouds E na Clouds TV mida fulani ya saa 2 kamili za usiku, sababu wapo hapa kuchukua tukio zima, alafu baadaye unalicheki kwenye TV ama nini? So tupo na GK, tupo na AY, yupo Mwana FA, yupo Snare, yupo Pauline Zongo Kitambo, Buff Jizinga, umeona bana? Yuzo, yani like everybody is here, yani wale ECT wote. Yeah, so GK inakuwaje mzee? Shwari.
Kama kawa, kama kawa.
Tumia microphone yoyote ambayo una feel kwamba uko nayo comfortable.
Eh bwana, umetisha vitovu, inakuwa vipi mwanangu?
Bana, bado mpaka sasa hivi mmetuchanganya. Leo tuna introduce single ya ECT ama single ya GK?
Eh bwana, leo tuna introduce vitu viwili kwa pamoja. Kwanza tuna introduce the CT, alafu tuna introduce the coming back of Music Masaya.
Mungu wa muziki. Kwa hiyo East wamenisindikiza. East Coast team wamenisindikiza GK hapa, FA, AY, thanks, yani Paul Nizongo, Bafujizo. Yani wote wakasema hapana, hatuwezi tukakuacha, tunakusindikiza. Kwa hiyo tumekuja hapa rasmi kutangaza vita na kuachia nyimbo mpya. Oi!
Oi. So hii ngoma ambayo unakuja kuintroduce leo inazungumzia issue gani? Maana mzee nimeona baraka au laana nikaanza kujiuliza mwenyewe unajiita Messiah, so kama unanichanganya hivi.
Ni kwamba baraka au laana, ni kwamba ni swali tunajiuliza kwamba kuzaliwa Afrika ni baraka au laana, kwa sababu utakuta wengine wanasema kwamba kuliko kuzaliwa Afrika ni heri kuzaliwa mbwa wa Amerika, kwamba mbwa wa Amerika ana haki na kila kitu kuliko binadamu wa Afrika.
Ana thamani eh.
Sasa mimi nikawa najiuliza, is it true? Sasa nikaona kwamba kwa sababu Watanzania wamenisubiri kwa muda mrefu afu wana hamu ya kunisikiliza, basi mimi nije na swali huwa tujiulize, jamani, ni baraka au laana? Ni baraka au laana kuzaliwa Afrika?
Sawa.
Vitwelu, unajua ninachomaanisha?
Katika vitu ambavyo mimi nimefurahi zaidi, yani nimefurahi sana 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 ni King Crazy GK ku come back kwenye game yake hii hapa ambayo amekimbia zaidi ya kama miaka 6 hivi.
Yeah.
Jamaa alikuwa kimya masomo na vitu kama vile, au vipi bana? Sababu amua kurudi tena kwenye game. Naamini ile challenge ya game ya mziki wa kibongo unarudi tena upya, alafu kwa spidi ya hatari, which is good, na mziki wetu utakuwa na kuwa juu zaidi, au vipi? Mziki wetu unajua GK kaja na mashampeni hapa na manini na manini, nishapiga siku mbili tatu tu angalau, usijali sana. Yo GK, welcome back kwenye game main.
Thank you Mchongo, thank you.
Oi.
Oh, napenda kuwashukuru Watanzania wote. Kwanza nataka niwashukuru Watanzania wote, wamekuwa na imani na GK muda wote, wamekuwa wakipiga simu muda wote, wamekuwa wakituma message kwenye magazeti, Clouds FM muda wote mmekuwa mkinipa hope. GK GK mkisema vizuri kuhusu mimi, yani sipati hata maneno ya kuongea, yani sipati. Mtu special Ruge amekuwa akiniita ofisini kwake, GK GK kipaji. Yo Ruge leo ndo rasmi, yani ndo GK amerudi. Kuna Shigongo amekuwa akinilalamikia sana Josefu. Ndo GK ameingia ndani ya nyumba, tumekuja kufuta wazushi wote kwenye biashara ya muziki.
Ni shida, ni shida, shida.
Okay, so tusikilize hii ngoma, then after that nafikiri kuna vitu vingi sana tutavisikia humo ndani, vitakuja na maswali mengi ama
Yule Sharif yuko wapi? Hey yo Sharif.
Kuna wengine wameambiwa wasubiri kwa sababu wanajeshi unajua hawezi kwenda wote, wamebakizwa, watakuja siku nyingine.
10 vipi?
Oh yeah.
Tusimalize kila kitu.
Oten bado tunamcount ECT au?
Unajua sisi CT ni ndugu, yani ni zaidi ya rafiki. Nilikuwa naongea leo, tunaongea na FA. Sisi ni zaidi ya rafiki, ni ndugu. Kwamba unajua ndugu ni kama mkono wako, mkono wako ukishika hivi uweze ukaukata ukautupa. Yeah, utausafisha alafu utaulia mkono. Kwa hiyo Teni, we love you popote ulipo ya.
Au? Yeah, we got love to you.
Okay, so Zero get busy.
Extra, extra large.
Design hivyo ndo ambavyo ilivyokuwa mtu mzima King Crazy GK aliondoka mjengoni kupiga interview na pia kudrop hiyo ngoma yake. So tutegemee video yake ambayo ita drop siku fulani hivi ya Ijumaa. Utapata nafasi ya kuweza kucheki hapa kupitia Clouds E News. Next kupitia TV yako mtu mzima Jux leo amefunga vitu vingi sana kuhusiana na video yake na kwenda kwa jina la Uzuri Wako. So point ya msingi chillax na mimi uweze kucheki hiyo video kupitia Clouds E News ambayo inasababishwa na Vodacom. Kazi ni kwako.